Bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
Seated. You may be seated.
Mnaweza kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Greetings to each one of you
Na wasalimu kila mmoja wenu
in the lovely name of our Lord Jesus Christ.
kwa jina la upendo la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We appreciate the Lord
Tunamfurahia Bwana
for allowing us to come together again this morning.
kwa kuturuhusu tuje tena asubuhi ya leo mahali hapa.
We thank Him for all His blessings that He has been pouring upon us.
Tunamshukuru kwa baraka zote hizi ambazo ametumiminia juu yetu.
The greatest blessing to the bride
Baraka kubwa sana kwa bibi harusi ni kufunuliwa kwa neno.
is the opening of the Word. Brother Branham said,
Ndugu Branham alisema
when it came to the revelation of the seals,
alipofika kwenye ufunuo wa mihuri, alisema, ndugu yangu, dada yangu,
he said, my brother, sister, with all the miracles that have happened,
na miujiza yote iliyotendeka
there was nothing greater than the opening of the Word.
hakukuwa na kitu kikubwa zaidi ya kufunuliwa kwa neno.
Hallelujah.
Haleluya.
So we thank God for the miracles.
Ingawa alitenda miujiza,
We thank God for all that He does.
tunamshukuru kwa yote anayotutendea,
But there is nothing greater than the opening of the Word.
lakini hakuna kikubwa zaidi ya kufunuliwa kwa neno.
Because the bride will have to focus on the Word.
Kwa sababu bibi harusi anapaswa kumakinika kwenye neno, kwa sababu yeye ni bibi harusi neno.
Because she's a word bride. Hallelujah.
Haleluya.
God opened up all the seals
Mungu alifunua mihuri yote
and God released all the mysteries
na Mungu akaachilia siri zote
to produce another group of Ephesian church.
kuzalisha kundi lingine la kanisa la Efeso.
When God opened up the seals,
Mungu alipofunua hiyo mihuri,
the first four seals
mihuri minne ya kwanza
is the four horse riders.
ni wapanda farasi wanne.
And that was a devil, that was a dragon, that was an antichrist, that was a beast.
Na huyu alikuwa ni Ibilisi, na huyu alikuwa ni yule joka, na huyu alikuwa ni mpinga Kristo. Huyu alikuwa ni mnyama.
God revealed him first,
Mungu alimfunua yeye kwanza,
so that when the bride
ili kwamba wakati bibi harusi
comes to the revelation of the word,
akifika kwenye ufunuo wa neno atakuwa na uelewa na ufahamu, atakuwa ameamshwa, atakuwa makini
she will be conscious, she'll be awakened, she will be careful of the four horse riders
juu ya hawa wapanda farasi wanne
that will be riding in the message.
ambao watakuwa wakiendesha farasi wao ndani ya ujumbe.
And the bride cannot be deceived
Na bibi harusi hawezi kudanganyika kwa sababu yeye ni neno.
because she is the word. And right now, those four horse riders are riding in full flight
Na sasa hivi hawa wapanda farasi wanne wanaendesha kwa nguvu zote ndani ya ujumbe wa saa.
in the message of the hour. He's the one that's bringing all the confusion.
Huyo ndiye anayeleta mchanganyiko wote,
He's the one that's bringing all the division.
huyo ndiye anayeleta matengano yote.
And the bride must be able to stay with the word.
Na bibi harusi lazima aweze kusimama na neno.
Hallelujah.
Haleluya.
We defeat the devil by staying by the word.
Tunamshinda shetani kwa kusimama na neno.
Jesus defeated the devil by staying by the word.
Yesu alimshinda shetani kwa kusimama na neno.
And the bride will defeat the devil by staying by the word.
Na bibi harusi atamshinda shetani kwa kudumu na neno.
So may God help us.
Kwa hiyo Mungu na atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
Our prophet said
Nabii wetu alisema
in that message, the voice of God in the last days,
kwenye ujumbe Sauti ya Mungu katika siku za mwisho,
he said the devil is rising up many voices
alisema shetani anainua sauti nyingi katika siku za mwisho
in this last days to bring confusion amongst God's people,
kuleta mchanganyiko juu ya watu wa Mungu, kuwaondolea watu mbali
to take the people away from the real voice of God.
kutoka kwenye sauti halisi ya Mungu.
That's why when you leave the real voice,
Hiyo ndio sababu unapoacha sauti halisi utaenda kwenye mchanganyiko.
you're going to be in confusion. But if you stay with the original voice, you stay with one voice, there is no confusion.
Lakini ukikaa na sauti ya asili, ukikaa na sauti moja, hakuna mchanganyiko hapo.
So may God help us to stay true to the word.
Mungu atusaidie tukae wa kweli kwenye neno.
God has equipped you and me
Mungu amekupatia wewe na mimi vifaa
to stay with the original word pattern.
vya kutuwezesha kudumu na mfano halisi wa neno.
You must remember that Ephesian group of people,
Sababu kumbuka, lile kundi la watu wa Efeso
they were so well settled in the word.
walikuwa wamekaa vizuri sana kwenye neno.
They believed their message the way the messenger brought it.
Waliamini ujumbe jinsi mjumbe alivyouleta,
So if anybody came up in the message
kiasi kwamba kila yeyote aliyekuja kwenye ujumbe akasema mimi ni mtume, mimi ni mchungaji, mimi ni hiki, mimi ni kile.
and said, I am an apostle, I am a pastor, I am this, I am that, those believers, they knew the message so well.
Hawa waaminio waliujua ujumbe vizuri sana.
They tested them by the message.
Waliwajaribu wale watu waliokuja kwa ujumbe,
They tested them by the word.
wakawajaribu kwa neno, wakasema hapana ndugu,
And they said, no, brother, you are not meeting the requirements of the message.
wewe hutoshei vigezo vya ujumbe, kwa hiyo
So therefore, we cannot accept you as an apostle, as an evangelist, or anything.
hatuwezi kukupokea wewe kama mtume, kama mwinjilisti au chochote.
But because the believers are not studying the message,
Lakini kwa sababu waaminio hawasimamii ujumbe,
they are not hearing the tapes, they are not reading the books, they eat anything.
hawasikilizi kanda, hawasomi vitabu, wanakula chochote wanachopewa.
And that's the thing that's bringing confusion.
Na hicho ndio kitu kinacholeta shida.
May God help you to line up with the word.
Mungu akusaidie kujinyosha mstari sawa na neno.
We want all of you, all our brothers here, to be saved.
Tunataka kila mmoja wenu, kila wandugu wote hapa wawe salama.
As they try to help you, you need to help us also.
Wanapojaribu kuwasaidia, na nyie mtusaidie pia.
If we are going offline, you help us to bring us back in line.
Kama tunaenda nje ya mstari, mnatusaidia kuturudisha kwenye mstari.
You love us the way we love you.
Mnatupenda vile tunawapenda.
Don't leave us to go in the wrong direction.
Hatutaki waaminio waende mstari tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
So may God give us grace.
Mungu atupatie neema.
This four horse riders is riding now in the message.
Hawa wapanda farasi wanne wanaendesha sasa hivi ndani ya ujumbe. Haleluya.
Antichrist means anti-word.
Mpinga Kristo maana yake ni mpinga neno.
Anti-spoken word is antichrist.
Mpinga neno lililonenwa ni mpinga Kristo.
Anything that's not in line with the spoken word
Chochote ambacho hakiendani na ujumbe neno lililonenwa
is antichrist spirit.
ni roho ya mpinga Kristo.
And don't support the devil.
Na wewe usimuunge mkono shetani.
When you support wrong,
Unapounga mkono kitu makosa, unamuunga mkono shetani.
you are supporting the devil. The original word brings your original life.
Neno la asili linaleta uhai wa asili.
Amen. So may God help all of us to stay in line with your original word.
Mungu atusaidie sisi sote kukaa moja kwa moja na neno la asili.
You pray for me as we pray for you.
Niombeeni kama tunavyowaombea.
God bless all the ministers that are here.
Mungu awabariki wahudumu wote walioko hapa.
I want to thank each one of you again
Na washukuru kila mmoja wenu tena kwa ajili ya kuja hapa na kuunga mkono hii kazi
for coming here and supporting in the work, and all the believers together.
na waaminio wote pamoja.
We all have to line up with the word.
Sote kwa pamoja tunatakiwa tunyoke kwenye mstari wa neno, kila mmoja wetu,
Every one of us. As long as we have bride material,
ili mradi sisi ni vifaa vya bibi harusi,
we must line up with the word.
ya lazima tujinyooshe mstari na neno.
If you ever want to see the blessings of God,
Kama unataka kuona baraka za Mungu,
if you ever want to enter that dimension,
kama unataka kuingia kwenye hicho
that supernatural dimension, you must line up with the message of Malachi 4.
kiwango cha kimbinguni, lazima ujinyooshe na ujumbe wa Malaki 4.
You can't leave nothing out.
Huwezi kuacha chochote nje.
We must leave our own ideas out,
Lazima tuache mawazo yetu nje,
our own opinions one side,
maoni yetu pembeni,
and we must line up with the word.
halafu tujinyooshe mstari sasa na neno.
Then God will open the windows
Ndipo Mungu atafungua madirisha,
and He will accept you into this dimension.
atakukubali akuingiza kwenye hiki kiwango.
So I trust that you will do all according to the word.
Naamini kwamba mtafanya yote kulingana na neno.
You cannot be in the message and not obey the prophet.
Huwezi kuwa ndani ya ujumbe halafu haumtii nabii.
Then there is something wrong.
Hapo kuna shida.
The prophet came to correct all errors.
Nabii alikuja kusahihisha makosa yote,
Not only in the denomination, also amongst us here.
sio tu kwenye madhehebu, pia miongoni mwetu hapa.
So when we go offline, you hear the voice of the prophet screaming to us, go back in line.
Kwa tunapoenda nje ya mstari, isikilize sauti ya nabii ikikulilia, rudi kwenye mstari.
And that's where we want to stay.
Haleluya! Hicho ndicho tunachotaka kufanya.
Now God bless all of you.
Mungu awabariki nyie wote.
And the Lord wants me to speak something here
Bwana anataka niseme kitu fulani hapa
this morning and in the evening,
asubuhi ya leo na jioni ya leo,
seeing that it's our last day here.
tukiona kwamba ni siku yetu ya mwisho hapa.
I came with my bag so full
Nilikuja na begi langu limejaa kuhubiri hapa, lakini narudi na chakula kingine,
to preach here. I'm taking some food back. Maybe I have to take it to Mozambique or somewhere else.
labda nitakipeleka Msumbiji au mahali pengine.
Every message that I preach here got nothing to do with me.
Kila ujumbe niliohubiri hapa hauhusiani chochote na mimi.
I was just sent by God here to deliver His message to you.
Nilitumwa na Mungu hapa kuleta ujumbe wake kwenu.
I got no message of my own.
Sina ujumbe wangu mwenyewe, ninaleta ujumbe wake.
I'm delivering His message. So may God help all of us.
Mungu atusaidie sisi sote.
Now the message this morning,
Ujumbe asubuhi ya leo,
we want to understand something.
tunataka kuelewa vitu fulani,
Because if you don't understand, is why we have so much problems.
kwa sababu kama huelewi, ndio sababu tuna matatizo na shida zote.
We all know that Revelation chapter 2
Tunajua wote kwamba Ufunuo sura ya pili
and Revelation chapter 3
na Ufunuo sura ya tatu
is the seven church ages.
ni nyakati saba za kanisa.
All understand?
Je, wote tunaelewa hilo?
Are we together?
Haleluya. Tuko pamoja.
Revelation chapter 2 and Revelation chapter 3
Ufunuo sura ya pili na Ufunuo sura ya tatu
is the seven church ages.
ni nyakati saba za kanisa.
Revelation chapter 4, come up higher, John.
Ufunuo sura ya 4, njoo huku juu Yohana, njoo juu zaidi.
Come up higher. Revelation chapter 4 is the rapture chapter of the Bible.
Ufunuo sura ya 4 ni sura ya unyakuo ya Biblia.
Come out of the church ages.
Toka kwenye kipindi cha nyakati saba za kanisa,
Come out of the church ages so you can go in the rapture.
toka kwenye nyakati saba za kanisa ili uingie kwenye unyakuo.
If you stay in the church ages, you can't go in the rapture.
Ukikaa kwenye nyakati za kanisa hutaweza kwenda kwenye unyakuo.
You received your message.
Umepokea ujumbe wako, umefundishwa ujumbe wako, lakini inapaswa utoke uje juu, utoke kwenye nyakati za kanisa,
You have been taught your message. But now you must come up higher. Come out of the church ages now. Come out of the seven golden candlesticks.
utoke kwenye kinara cha taa saba, kwa sababu ni wakati wa unyakuo sasa.
Because it's rapture time now. In the church ages, you was educated.
Ndani ya nyakati saba za kanisa ulikuwa unaelimishwa,
You was given information about the rapture, how it's going to be.
ulipewa taarifa kuhusu unyakuo, jinsi itakavyokuwa.
But now, after having all the knowledge, come out of the church age now.
Lakini sasa baada ya maarifa yote, toka kwenye nyakati za kanisa sasa, njoo juu.
Come up higher. You cannot come up higher in living in the church age.
Huwezi kuja juu ukiishi kwenye nyakati za kanisa.
If you live in Laodicea, it is limited.
Kama unaishi Laodikia, ni mambo yana kikomo, hutaweza kwenda juu.
You can't go higher. But when you come out of Laodicea, now you can go higher.
Ukitoka Laodikia sasa unaweza kwenda juu.
Are we together?
Haleluya, tuko pamoja?
Do you understand what I'm saying?
Je, mnaelewa ninachosema?
Amen.
Amen.
The eagles move higher and higher.
Tai wanaenda juu na juu zaidi.
We need to understand that.
Tunapaswa kuelewa hili.
We can't be waterlogged here.
Hatuwezi kuwa tumeshikiliwa na maji hapa chini.
I mean the message, I mean the message, I mean.
Niko kwenye ujumbe, niko kwenye ujumbe.
We got a lot of problems here in the message.
Tuna matatizo mengi hapa kwenye ujumbe.
We need to get a little bit higher now.
Tunapaswa kuingia juu zaidi kidogo, tuingie kwenye kiwango kingine.
We need to go to the next dimension now. We can't die there.
Hatuwezi fia hapa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Right. Now the messenger told us we had the horse and buggy age.
Ujumbe umetuambia tulikuwa na kipindi cha magari yanayokokotwa na farasi.
When that age was over,
Wakati ule ulipokwisha,
then God introduced the automobile age.
Mungu akaleta kizazi cha magari yanayoenda kwa mafuta.
We started moving a little bit faster
Tukaanza kutembea kwa kasi zaidi,
because we put petrol in the car
kwa sababu tunaweka mafuta ya petroli kwenye gari, halafu tunaenda kwa haraka zaidi.
and we are going faster. He said when that age closed,
Wakati hicho kizazi kilipoisha,
we went by aeroplane age now.
tukaanza kuingia kwenye kizazi cha kusafiri kwa
Now We're even going more faster.
Sasa tunaenda zaidi kwa haraka.
Then he said when the aeroplane age closed up,
Akasema kizazi cha ndege kilipoisha,
then we moved into an astronaut age now.
tukaingia kwenye kiwango au wakati wa wanaanga.
We moved into the space age now.
Tukaingia wakati wa anga, watu wa anga.
We are traveling faster than fast.
Kule tunasafiri haraka kuliko chochote kiendacho haraka.
Whatever happens in the natural,
Chochote kinachotendeka kimwili
it happens in the spiritual.
kinatendeka kiroho.
Are we together?
Tuko pamoja?
So don't remain on one level. I came in the message, I came in the message.
Kwa hiyo usikae kwenye kiwango cha chini kwamba niko ndani ya ujumbe.
There's different dimensions to discover.
Kuna viwango vingi ndani ya ujumbe vya kugundua.
There's different dimensions to enjoy.
Kuna viwango vingi ndani ya ujumbe vya kufurahia.
The message is a starting point.
Ujumbe ni sehemu yako ya mwanzo, lakini usibakie hapo, utafia hapo.
But don't remain there. We are going to die there. We need to switch dimensions
Inabidi ubadilishe viwango ndani ya ujumbe, uende juu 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 ndani ya ujumbe mpaka uingie kwenye unyakuo.
and move higher and higher and higher and higher until we are gone in the rapture.
Haleluya!
Now let us stand to our feet.
Tusimame sasa kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
I want to say this prayer that the prophet has prayed.
Nataka kutamka haya maombi ambayo nabii aliyaomba.
So can we bow our heads and close our eyes?
Kwa hiyo tuinamishe vichwa vyetu, tufumbe macho yetu,
And this is the way he prays.
na hivi ndivyo alivyoomba.
If you want to raise your hand wherever you are, you are free to do that.
Ukitaka kuinua mkono wako popote ulipo, kuwa huru kufanya hivyo.
As I will read this prayer of our prophet.
Kadri ninavyosoma maombi ya nabii wetu, alisema, Bwana,
He said, Lord, we are happy this morning to be back in the house of God
tuna furaha asubuhi ya leo kurudi nyumbani mwa Bwana kwenye ibada nyingine.
in another service. And we pray, God, that you will correct us this morning
Tunaomba Bwana kwamba utatusahihisha asubuhi ya leo
of all our errors.
kwa makosa yetu yote.
Show us the path that you have ordained that we should walk in.
Tuonyeshe njia ambayo ulikusudia tutembee ndani yake.
And give us of thy grace and love
Utupatie neema yako na upendo
that we might follow all those paths and instructions
ili tufuate njia zote hizo na maelekezo kwa mioyo yetu yote,
with all our hearts, that we might be found that day
ili tupatikane siku ile
in Christ blameless.
tukiwa ndani ya Kristo bila hatia.
For we believe, Lord,
Kwa maana tunaamini Bwana
that his appearing is soon.
kwamba kuonekana kwake ku karibu.
We see all the signs that he said will take place just before his coming
Tumeona ishara zote ambazo alisema zitatendeka kabla ya kuja kwake, zote sasa zinatimia.
is now being fulfilled. And with joy we look for that moment.
Nasi kwa furaha tunatazamia ule wakati,
As Abraham of old looked for the promised son,
kama Abrahamu wa kale alivyomtazamia mwana wa ahadi,
and seeing those last signs of God
akaziona hizo ishara za mwisho za Mungu akija chini duniani,
come down on the earth, then he knew it won't be too long
ndipo alijua hii haitakuwa muda mrefu mpaka mwana afike.
until the son will arrive. And now we see it repeat again.
Sasa tunaona hilo likijirudia tena.
Jesus told us that when you see these things begin to come to pass,
Yesu alituambia hilo, mkiona mambo haya yanaanza kutokea, inueni vichwa vyenu,
lift up your heads. Our redemption draweth nigh.
ukombozi wetu unakaribia.
Perplexity of time,
Usumbufu wa wakati,
distress between nations,
shida miongoni mwa mataifa au vita,
earthquakes in diverse places,
matetemeko maeneo mbalimbali,
the sea roaring,
bahari ikiwa
men's hearts failing for fear.
na mioyo ya watu ikishindwa kwa hofu.
We realize that we are in that hour
Tunagundua tuko katika saa ile,
when nations don't know what to do.
wakati mataifa hayajui cha kufanya,
Another war is coming up.
vita nyingine inakuja.
What a horrible thing it will be.
Ni jambo la kutisha jinsi gani itakuwa
The earth pulling apart.
nchi ikigawanyika, ikichanika.
Scientists saying that something terrible is near.
Wanasayansi wanasema kitu fulani cha kutisha ki karibu.
We see the Bible speaking of this.
Tunaona Biblia ikinena kuhusu hiki.
Then Lord, help us today to stand in the house of correction
Bwana sasa tusaidie leo kusimama katika nyumba ya masahihisho
and take orders from our God
na tuchukue amri kutoka kwa Mungu wetu
to go forward in this hour of darkness
kusonga mbele katika saa hii yenye giza na kuangaza taa.
and shine light For me, it may be our last opportunity to do so.
Maana yaweza kuwa ni fursa yetu ya mwisho kufanya hivyo.
For we ask this in Jesus' name and his sake.
Maana tunaomba haya kwa jina la Yesu na kwa ajili yake.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Mnaweza kuketi. Haleluya.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Amen.
What an hour to be living in.
Ni saa ya jinsi gani kuwa tukiishi ndani yake.
What a time of the many things that we are witnessing.
Ni wakati wa aina gani wa mambo yote haya tunayoyashuhudia.
We have been privileged. So we honor the Lord and we worship him for his grace, his election, and his mercy upon our lives.
Tumepewa fursa. Tunamshukuru, tunamheshimu Bwana. Tunamwabudu kwa neema yake, kwa uteule wetu na rehema zake juu ya maisha yetu.
Now, since the seals have been opened, and we all know that we haven't got much time,
Sasa kwa sababu mihuri imefunuliwa na tunajua wote kwamba hatuna wakati mwingi, niiweke namna hii.
can I put it like this? Since the seals have been opened,
Tangu mihuri imefunuliwa, bibi harusi
the bride is the only people who knows we haven't got much time left.
ni watu pekee wanaojua kwamba hatuna wakati mwingi uliosalia.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
He says, is this the sign of the end, sir?
Alisema kwenye ujumbe, anasema, je, hii ndio ishara ya mwisho mabwana?
Paragraph 66 and 67.
Aya ya 66 na 67.
He says, now we all know that we are living in a glorious time for the church,
Alisema wote twajua sasa kwamba tunaishi wakati wa utukufu kwa kanisa,
but a horrible time for an unbeliever.
lakini wakati wa kutisha kwa asiyeamini.
We are living in one of the most dangerous times of all times
Tunaishi katika moja ya nyakati za hatari kuliko zote
that ever was since the world began.
ambazo zimewahi kuwapo tangu ulimwengu ulipoanza.
No prophet, no apostle,
Hakuna nabii, hakuna mtume,
never in no time
hakuna katika wakati wowote
ever lived in such a time as we are living now.
waliowahi kuishi kwa wakati tunaoishi sasa hivi.
This is the end.
Huu ni mwisho. Haleluya.
It's written in the skies.
Imeandikwa angani,
It's written over the face of the earth.
imeandikwa juu ya uso wa dunia,
It's written in every newspaper.
imeandikwa kwenye kila gazeti.
This is the end.
Huu ni mwisho.
If you can read the handwriting,
Kama unaweza kusoma maandishi ya mkono,
the prophets lived in a time
manabii waliishi
when the handwriting on the wall was for a nation.
wakati yale maandishi ukutani yalikuwa kwa ajili ya taifa.
But we are living
Lakini sisi tunaishi
when the handwriting on the wall is for time.
wakati ambao yale maandishi kwenye ukuta ni kwa ajili ya wakati.
Handwriting on the wall for time.
Maandishi ukutani kwa ajili ya wakati.
All nations, the earth, everything knows that the time is at hand.
Mataifa yote, dunia, kila kitu wanajua kwamba wakati umekaribia.
So we must search the scriptures
Kwa hiyo yatupasa tuchunguze maandiko
to find the hour that we are living in.
kuona kupata saa tunayoishi ndani yake.
It's a late hour, brother.
Ni saa iliyokawia ndugu yangu.
It's an hour of desperation.
Ni saa ya kudhikika.
It's an hour that we should engage
Ni saa inayotupasa tujihusishe sisi wenyewe.
ourselves into a serious moment with God.
Tujihusishe wenyewe kwenye wakati wa kumaanisha na Mungu.
If you're looking for Christ to appear,
Kama unatazamia Kristo kutokea,
he's going to reveal himself to those who are looking for him.
ajifunua mwenyewe, atakuja kujifunua kwa wale wanaomtafuta, wanaomtazamia.
If you are not looking for him, you are going to miss him.
Kama humtarajii, hutompata, utamkosa.
So may God bless you.
Mungu awabariki.
We're going to try and go a little bit this morning.
Tutajaribu kwenda kidogo asubuhi ya leo.
My message this morning, I want you to listen carefully
Ujumbe wangu asubuhi ya leo, nataka msikie kwa makini,
and listen to see whether I'm pointing you to the message.
halafu msikilize kutazama kama nawaelekeza kwenye ujumbe.
All of us here, our ministries are different one from another.
Sisi wote hapa huduma zetu zinatofautiana mmoja kwa mwingine.
Each one have a measure,
Kila mmoja ana kipimo, lakini sote si sawa sawa.
but you're all not the same. But we expect you to support one another
Lakini tunategemea kusaidiana mmoja kwa mwingine kulingana na neno.
according to the word. There's none of us bigger than the other.
Hakuna mmoja wetu aliye mkubwa kuliko mwingine.
It's just that God has given different people different measures.
Mungu amewapatia watu tofauti tofauti vipimo tofauti tofauti.
So may God help us.
Kwa Mungu atusaidie.
My title this morning is Outdated Revelations
Kichwa cha somo langu asubuhi ya leo ni mafunuo yaliyopitwa na wakati
Don't Work for Today.
Hayafanyi kazi siku hii ya leo. Haleluya.
Outdated revelation,
Mafunuo yaliyopitwa na wakati
it don't work for today.
hayafanyi kazi leo hii. Haleluya.
Now we like to stand to our feet and go straight to our Bibles
Tusimame kwa miguu yetu na tufungue Biblia zetu
and see what the Lord is saying.
tuone Bwana anachosema
In Luke chapter 5,
katika kitabu cha Luka sura ya 5.
and the Bible says,
Biblia inasema
and he spake also a parable unto them.
mstari wa 36, akawaambia mithali.
Now this is a parable.
Hii ni mithali au fumbo,
It's an earthly story with a heavenly meaning.
ni habari ya kidunia yenye maana ya kimbinguni. Haleluya.
So you need a spirit to understand
Kwa hiyo unahitaji roho kuweza kuelewa hii lugha.
this language. It's an earthly story
Ni lugha ya duniani, ni historia duniani yenye maana ya mbinguni.
with a heavenly meaning. If you don't have the Spirit of God, you're going to mix everything up.
Kama hauna roho wa Mungu utachanganya kila kitu. Haleluya. Yes, sawa.
No man putteth a piece of new garment
Hakuna mtu awekae kiraka cha vazi jipya
upon the old.
juu ya vazi kuukuu.
I saying that. No man puts a new piece of garment
Hakuna mtu anayeweza kuweka kiraka,
and sew it up
aweke kiraka kipya akishonee kwenye vazi la kale la zamani,
with this old one, because that cloth don't look right.
kwa sababu lile vazi la zamani haliko sawa sawa. Yes.
No man.
Hapana mtu
If otherwise,
ama akifanya hivyo,
then both the new make it a rent, and the piece that was taken out of the new agreed not with the old.
kama akitia amelikata lile jipya na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile kuukuu.
So when you take a new piece of garment
Unapochukua kipande cha vazi jipya
and you sew it to this old one,
halafu ukishonee kwenye hili la kale,
God is saying, Jesus is saying, these two, they don't agree.
Mungu anasema, Yesu anasema, ukichukua kipande cha vazi jipya ushone kwenye vazi la mtumba, viwili haviwezi kupatana.
The old one don't agree with the new one,
Hili la kale halitokubaliana na halitofanana au kuendana na hili jipya,
and the new one don't agree with the old one,
na hili jipya halitoendana na la kale,
because they are not compatible.
kwa sababu haviko sawa sawa.
Is that right?
Je, hiyo ni sawa?
He's bringing a message to the people.
Analeta ujumbe kwa watu.
Verse 37.
Mstari wa 37.
Now he leaves the cloth and he goes to something else.
Sasa anaacha nguo, anaenda kwenye jambo lingine, lakini ananena lugha ile ile.
But he's speaking the same language. Thank you, brother.
Asante ndugu.
He says, no man
Anasema hapana
putteth new wine into old bottles.
mtu awekae divai mpya katika kiriba kikuukuu.
He says that's common sense.
Anasema hiyo inaeleweka kwa hali ya kawaida.
No man puts new wine
Hapana mtu awekae divai mpya
into old bottles.
kwenye chupa za kale au viriba vya kale.
No man does that.
Hapana mtu afanyaye hivyo.
If a man is right in his mind,
Kama mtu ana akili sawa sawa, hawezi kufanya hivyo.
he can't do that.
Haleluya.
Then he says, else the new wine
Ndivyo anasema,
will burst the bottles,
ile divai mpya itapasua vile viriba,
and it will be spilled,
nayo ile divai itamwagika
and the bottles will perish.
na viriba vitapotea, vitaharibika.
You see, new wine
Unaona, divai mpya
is so powerful.
ina nguvu sana.
When you talk about bottles,
Unapozungumza kuhusu viriba au chupa,
we are talking about people.
tunazungumzia watu. Haleluya.
You can't take new wine,
Huwezi kuchukua divai mpya, divai ya sasa hivi,
fresh wine, and pour into old bottles.
Uimimine ndani ya chupa za kale kuukuu.
Says the bottle will burst
Anasema ile chupa itapasuka
and all the wine will be on the floor.
na ile divai itamwagika chini. Haleluya. Yes.
You can't put new revelation,
Huwezi kuweka ufunuo mpya, divai mpya
new wine to all these old brothers in the message.
kwa hawa ndugu wote wa kale ndani ya ujumbe,
They're going to burst.
watapasuka. Haleluya.
They can't handle this new wine.
Hawawezi kustahimili huu ufunuo mpya au hii divai mpya.
They can't handle this new revelation
Hawawezi kustahimili ufunuo mpya
because they break now.
kwa sababu wanapasuka sasa. Haleluya. Glory. Yes, Lord.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, tuko hapa?
The new wine
Divai mpya
must be put in new bottles.
lazima iwekwe kwenye viriba au chupa mpya.
The new wine must, not if you want to, it must be put in new bottles.
Divai mpya lazima, sio pengine kama unataka, ni lazima iwekwe kwenye chupa au viriba vipya.
And when you put the new wine in new bottles,
Unapoweka divai mpya ndani ya chupa mpya, chupa ya kale na chupa mpya
the old bottle and the new bottle is now preserved.
sasa vinaweza kuhifadhiwa, vinakuwa salama vyote viwili.
So the old wine
Divai ya kale na divai mpya zinakuwa zote zimetunzwa, zimehifadhiwa kwa ajili ya unyakuo.
and the new wine is preserved for the rapture. The old wine can't do without the new wine.
Haleluya. Divai ya kale,
The old wine cannot do without the new wine.
divai ya kale haiwezi kufanya kama divai mpya,
And the new wine can't do without the old wine.
na divai mpya haiwezi kufanya kama ya kale.
The both is needed for the rapture.
Miili inayohitajika kwa ajili ya unyakuo yote inahitajika miwili. Haleluya. Glory, glory, glory. Praise God.
Can you see?
Je, mnaona hilo?
Brother Branham told me, brother, sister, there is coming a time that God is going to raise up young men in the last day
Ndugu Branham aliniambia, ndugu dada, kuna kuja wakati kwamba Mungu atainua vijana siku za mwisho
that's going to be so anointed,
ambao watatiwa mafuta,
and they are going to sweep the church into the rapture.
nao watalipeleka kanisa kwenye unyakuo.
God is going to raise up young men with such a power, such an anointing, that's going to sweep the church into the rapture.
Mungu anainua vijana wakiwa na nguvu, wakiwa na upako ambao utalipeleka kanisa hadi kwenye unyakuo.
I may not see it in my day.
Anasema pengine sitaiona katika siku yangu,
All of us here may not see it in our day.
labda wengine hapa hatuwezi kuiona kwenye siku zetu, lakini nabii alichosema kitatimia.
But what the prophet said is going to come to pass. God is going to raise up brothers.
Haleluya! Mungu anainua wandugu, sio wandugu wazee, vijana, vijana kuchukua kanisa mpaka kwenye kiwango kingine.
Not old brothers. Young brothers. New brothers. To take the church into the next dimension. Amen.
Amina, glory, haleluya.
Glory. Are we together?
Je, tuko pamoja?
So be merciful to us, all our old brothers here.
Kwa hiyo mturehemu sisi wandugu wote wazee,
Don't forget about us. We also worked hard.
msitusahau sisi tulikuwa pia hivyo kama nyie. Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are you looking forward for those young men?
Je, mnatarajia vijana wadogo?
If you're looking for them, you are looking at the rapture.
Kama mnawatarajia, mnatarajia unyakuo.
Hallelujah!
Haleluya. Glory. Yes, Lord. Haleluya.
See what you must see.
Mnaona mnachotakiwa kuona.
Verse 39.
Mstari wa 39.
No man having drunk the old wine.
Wala hakuna mtu anywae divai ya kale.
Yeah, you're so used drinking that old wine.
Yeye amezoea kunywa divai ya zamani kale, ya kale.
No man after drinking that old wine
Hakuna mtu baada ya kunywa divai ya zamani ya kale
straight away desired the new.
akatamani divai mpya.
So when the new wine comes,
Haleluya.
Kwa divai mpya inapokuja,
you're still holding on to the old one.
wewe bado unang'ang'ania ile ya kale.
When God is giving the new revelation
Wakati Mungu analeta ufunuo mpya
with his new brothers,
na wandugu wapya,
you are not desiring the new one quickly.
wewe hushaukii ile divai mpya kwa haraka,
You're still holding on to the old wine.
bado unang'ang'ania ile ya kale.
But brother, you are going to change.
Lakini ndugu, mtakwenda kubadilika,
Your desire is going to change.
shauku yenu itabadilika,
And you're going to come from the old wine
na
to the new wine.
mtaondokea divai ya kale kwenda mpya.
You're going to get tired of that old wine.
Mtachoka divai ya kale,
And you're going to say, no, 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 no.
mtasema hapana, hapana, hapana.
I can see all that people drinking new wine.
Naweza kuona watu wakinywa divai mpya, na waona wana moto,
I can see them on fire. I can see them in the rapture.
na waona kwenye unyakuo.
So let me also go and drink.
Kwa hiyo na mimi ngoja niende ninywe,
Let me also go and taste.
hebu niende na mimi nijaribu.
Amen.
Haleluya, glory, glory, glory.
For ye say it, the old is better.
Kwa maana anasema huyo mtu anasema hii ya kale ni bora.
There's nothing better than the old time religion.
Hakuna kitu bora kama dini ya mtindo wa kale.
Now that's why in the book of Acts, did you notice when the Holy Ghost came, did you see the Holy Ghost in the Bible?
Ndio sababu kwenye kitabu cha Matendo, je, mlitambua Roho Mtakatifu alipokuja? Je, mliona Roho Mtakatifu kwenye Biblia?
The people were drunk.
Watu walikuwa wamelewa, walikuwa wanakuwa vichaa, walikuwa wanakimbia kanisani, walikuwa wanacheza huku na huko, walikuwa wanafanya kelele nje,
They were gone mad. They were running in the church. They were dancing all over. They were making noise outside. In the street corners. In the street corners.
walikuwa kwenye kona za mtaa,
And everybody was saying, these people are drunk.
na kila mmoja anasema hawa watu wamelewa. Haleluya.
I don't know about you, but when I used to drink,
Sijui kuhusu wewe, lakini wakati nakunywa pombe
I am a very happy person.
ni mtu mwenye furaha sana. Nikishalewa naweza kucheza, napenda kukimbia kimbia, nina furaha sana nikiwa nimelewa.
I like dancing. I like running. I'm very happy when I drink. And when you drink in the Holy Ghost, you are a very happy people.
Na ukinywa ndani ya Roho Mtakatifu ni mtu mwenye furaha sana.
Everybody's got a smile
Kila mtu anatabasamu kwa sababu mmelewa.
because you are drunk. And when you're drunk, you are not ashamed.
Na mnapolewa hamna haya,
You are not embarrassed because you are drunk now.
hauna haya, huoni aibu kwa sababu umelewa.
You are not in your right mind.
Ukilewa aibu hauko kwenye akili zako za kawaida.
And when you get filled with the Holy Ghost, that is the same thing that happened.
Na ukijazwa na Roho Mtakatifu ni kitu hicho hicho kinatendeka.
When you drink a lot of wine,
Unapokunywa divai nyingi unakuwa umelewa ndugu.
you get drunk, brother.
Haleluya.
Now that's what our Lord said.
Hicho ndicho Bwana wetu alisema.
Anybody want to dispute that?
Je, kuna yeyote hapa anataka kupingana na hili?
Can anybody contest that?
Je, kuna yeyote anaweza kushindana na hili?
The Lord is speaking about new revelations.
Bwana ananena kuhusu mafunuo mapya.
The Lord is speaking about new wine.
Bwana ananena kuhusu divai mpya.
That's what our Lord is telling us.
Hicho ndicho Bwana wetu anatuambia. Haleluya.
Am I telling you or the Lord?
Je, ni mimi nawaambia au ni Bwana?
Now, let's see what the prophet says.
Sasa tuone nabii anachosema.
That's what the Lord said
Hicho ndicho Bwana alisema kuhusu divai mpya.
about the new wine. Now, let's see what the prophet says.
Sasa tuone kile nabii anasema.
You may take your seat.
Kaeni. Haleluya.
Right, let's go to seed is not here with the shuck.
Twende kwenye ujumbe unaosema mbegu si mrithi pamoja na kapi.
1965.
Ujumbe wa mwaka 65.
Brother, you must have that thing. You can just press the button and the code come. Why are you going offline? Just press the button and the code must come. Right, let's go. The seed is not here with the shuck.
Mbegu si mrithi pamoja na kapi.
If I was preaching this message,
Kama ningekuwa nikihubiri ujumbe huu,
I will title it The Shuck is not heir with the seed.
Ningeupa kichwa, lile kapi si mrithi pamoja na ile mbegu.
But the prophet speaks like the Lord Jesus Christ.
Lakini Bwana na nabii ananena kama Bwana Yesu Kristo.
He says the seed is not heir with the shuck.
Anasema ile mbegu si mrithi pamoja na kapi.
Right, let's follow together, all of us.
Twende pamoja sisi sote.
I want to leave you with these things to think about,
Nataka niwaachie haya mambo myatafakari,
because these things will put you in the rapture.
kwa sababu mambo haya yataweka kwenye unyakuo.
He says, neither will a Christian eat on the dead carrions from their old denominational doctrines and things.
Anasema hivi, wala Mkristo hatokula mambo yaliyokufa kutoka kwenye mafundisho ya kale ya kidhehebu na mambo kama hayo.
If you are a Christian,
Kama wewe ni Mkristo,
a Christian is the one that got Christ in him.
Mkristo ni yule ambaye Kristo yu ndani yake.
A Christian is the one that is filled with the Holy Ghost.
Mkristo ni yule aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
That kind of Christian, they want the Word of God fresh.
Aina hiyo ya Mkristo wanataka neno la Mungu likiwa jipya. Haleluya. Yes.
And if you are eating stale food,
Na kama unakula chakula kilichopoa, nikikutazama unaonekana mgonjwa.
when I look at you, you look sick. That stale food
Chakula kilichopoa cha kale,
has got wiggle tails.
chakula kilichopoa kinakuwa na vijidudu ndani yake,
It got bacteria in it.
kina bakteria ndani yake.
And when you eat that kind of food all the time,
Na ukila hicho chakula kila wakati
you get sick.
unaanza kuwa mgonjwa. Yes.
But if you are a Christian and you got the Holy Ghost, your desire and your appetite
Lakini kama wewe ni Mkristo na una Roho Mtakatifu, shauku yako na ladha yako
is to feed on fresh food.
ni kula chakula kipya.
The promise of the hour.
Ahadi ya saa.
This is the message of the hour.
Huu ni ujumbe wa saa.
It is the same message, but every hour,
Ni ujumbe ule ule, lakini kila saa
God has got a messenger for you.
Mungu ana ujumbe juu yako.
And the next hour, God has got another messenger.
Na saa inayofuatia Mungu ana mjumbe tena.
And the next hour, God has got another messenger.
Na saa nyingine Mungu ana mjumbe tena mwingine.
But they all say the same thing.
Lakini wote wanasema kitu kile kile.
They all speak the same language.
Wote wanasema lugha ile ile.
Because this is a rapture message.
Kwa sababu ni unyakuo, ni ujumbe wa unyakuo.
It is a message of the hour.
Ni ujumbe wa saa. Haleluya.
Can we all understand?
Je, wote tunaweza kuelewa hili?
God promised rabbits in the days of Luther.
Mungu aliahidi sungura siku za Luther.
He promised other things in the days of others.
Aliahidi vitu vingine katika siku za wengine.
But now he promised us a full square meal.
Lakini sasa hivi ametuahidi mlo kamili.
Our brother saying, come and dine, the master called it.
Ndugu yetu alisema, njoo ule Bwana aita.
He spread the table and said, come and dine.
Amejaza meza. Anasema njoo ule.
But now he promised us
Lakini sasa ametuahidi
a full square meal.
mlo kamili.
Yeah.
Hapa
You don't only get a square meal.
haupati tu mlo kiasi fulani,
You also got dessert here.
pia una kachumbari hapa,
You also got ice cream here.
una ice cream hapa pia,
Because this one is a full meal.
kwa sababu huu ni mlo wote mkamilifu. Haleluya!
The full 7-course menu.
Ni mlo uliojaa wa ngazi saba,
For all 7 seals are open.
kwa maana mihuri yote saba imefunuliwa.
Everything is ready for the word of God.
Kila kitu kiko tayari kwa ajili ya neno la Mungu, kwa wale
To those who can receive it.
wanaoweza kupokea.
Dot, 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 dot.
Nukta, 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 nukta. Haleluya.
Whatever you eat,
Chochote unachokula
it makes up your temperament.
kinafanya utu wako.
Whatever you eat, it makes up your being.
Chochote unachokula kinafanya utu wako.
And if you are eating that 7-course meal
Na kama unakula huu mlo wa ngazi 7 mkamilifu kutoka kwenye meza ya mfalme,
from the king's table, you walk like a son of a king.
utatembea kama mwana wa mfalme.
You behave like a son of a king.
Utakuwa na tabia kama mwana wa mfalme.
You worship him like a son of a king.
Utaabudu kama mwana wa mfalme.
Everything about you, your conduct, your behavior, everything tells the people you are feeding in the palace.
Kila kitu kukuhusu wewe, mwenendo, tabia, kila kitu kinawaambia watu wewe unakula ikulu.
Your food that you eat, it makes you healthy.
Chakula chako unachokula kinakufanya uwe na afya, una nguvu kiroho, umeamka.
You are spiritually strong. You are awakened. And when you walk, people can see a Christian now.
Na unapotembea watu wanaweza kuona Mkristo akitembea.
People can see a believer now.
Watu wanaweza kuona mwaminio sasa,
Because they are eating the right food.
kwa sababu anakula chakula sahihi. Haleluya.
You are not suffering to eat.
Wewe husumbuki kula.
There's no shortages of food.
Hakuna upungufu wa chakula.
There's no shortages of drinks on that table.
Hakuna upungufu wa kinywaji kwenye hiyo meza.
Amen.
Haleluya.
Now you are a true Christian.
Sasa wewe ni Mkristo halisi.
Right, let's go.
Tuendelee.
I'm enticing you
Ninakushawishi
to come to this place that we are enjoying for a long time in the message.
uje hapa mahali ambapo tunafurahia kwa muda mrefu kwenye ujumbe.
I want all of you to enjoy it because it's for all of you.
Nataka wote mfurahie hapa, kwa sababu ni kwa kila mmoja wenu. Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
He says, did you ever see an eagle compromise?
Amen. Anasema uliwahi kuona tai akipatana?
He's asking the question.
Anauliza swali.
Did you ever see an eagle compromise?
Je, uliwahi kuona tai akipatana?
You answer the question.
Wewe jibu hili swali. Je, uliona? Haleluya.
If you are an eagle, a genuine eagle,
Kama wewe ni tai, tai halisi,
you can never compromise
kamwe hutoweza kupatana kwa yeyote na kwa chochote.
for nobody and for nothing. The word is a word.
Neno lako ni neno.
And if you got people that's compromising,
Chochote kile ambacho watu wanapatana
then they are not eagles.
kinaonyesha sio tai.
They look like eagles.
Wanaonekana kama tai, lakini sio tai.
They're not eagles. An eagle never compromise.
Na tai kamwe hapatani. Haleluya.
Mother, father, brother, child,
Mama, baba, ndugu, mtoto,
the eagle never compromise.
tai kamwe hapatani.
Is built that way.
Amejengwa namna hiyo.
Is designed that way.
Ameumbwa namna hiyo.
God made him that way.
Mungu amemuumba hivyo.
He can't help being that way.
Hawezi kujisaidia kuwa hivyo alivyo. Haleluya.
Because he's made that way.
Yuko hivyo.
There is no compromising in him.
Hakuna kupatana ndani yake.
He says, neither does a genuine Christian.
Anasema hivyo hivyo Mkristo halisi hapatani.
You got a lot of Christians, but many of them are bogus Christians.
Tuna Wakristo wengi, lakini wengi wao si halisi, ni wabandia.
But one is a genuine Christian, he never compromises.
Lakini kama kuna Mkristo halisi, kamwe hapatani.
He ain't soft.
Yeye sio mnyonge, sio mlaini laini huyo Mkristo.
You can't ride over him.
Huwezi tu kamuendesha endesha.
You can't take advantage over him.
Huwezi kumpeleka namna unavyotaka wewe.
He's not easy going because he's born again.
Yeye sio mtu rahisi kumpelekesha, kwa sababu amezaliwa tena, ni mwana wa Mungu, ni binti wa Mungu.
He's a son of God. She's a daughter of God. You can't override them.
Kwa huwezi tu kumrukia.
They take the stand with the word.
Anachukua msimamo wake kwenye neno.
Live or die.
Kamwe aishi au afe, anasikana neno.
They stay with the word. They are part of the word.
Yeye ni sehemu ya neno.
He says they ain't soft.
Anasema hawako laini.
You can't take chance with them.
Huwezi kuwashika hivi.
Amen.
Amen.
He says he'll hunt till he finds it.
Anasema atawinda aweze kupata. Haleluya.
He says amen.
Yeye mwenyewe anasema amina.
Prophet is saying amen.
Nabii mwenyewe anasema amina.
Then he says, yes, sir.
Ndipo anasema ndiyo Bwana.
He'll find his meat.
Atapata nyama yake au chakula chake.
He wants fresh manna.
Anataka mana mpya.
He wants fresh revelation.
Anataka ufunuo mpya. Haleluya.
That is his nature.
Hiyo ndio asili yake.
That is his appetite.
Hiyo ndio ladha yake.
That is his makeup.
Huko ndio kuumbwa kwake.
He wants fresh manna.
Anataka mana mpya.
He wants fresh revelation.
Anataka ufunuo mpya. Haleluya. Glory. Yes. Haleluya. Yes, Lord.
Amen.
Thank you, Jesus.
He'll get down there and dig till he finds it.
Ataenda chini kule achimbue mpaka apate.
He will fly higher and higher.
Ataruka juu juu zaidi.
If there's none in the valley, he'll rise a little higher.
Kama hakuna chakula kwenye bonde, ataenda juu zaidi.
The higher you go, the more you can see.
Unavyoenda juu zaidi, unaona vizuri zaidi. Haleluya. Glory.
So it's time for eagles of this day
Kwa hiyo ni wakati kwa tai wa siku hii
to get flying higher.
kuruka juu zaidi,
Dig into God's promises.
wachimbue ndani ya ahadi za Mungu,
Not live on vulture food that's been killed years ago.
wasiishi kutegemea chakula cha kengewa ambacho kiliuliwa miaka iliyopita.
The prophet says,
Nabii anasema
get out of there.
toka hapo,
Come out of there.
toka hapo.
I'm not saying that.
Mimi sisemi hilo, na Roho Mtakatifu anasema hilo.
The Holy Ghost is saying that. You're eating yesterday's food.
Unakula chakula cha jana,
It got wiggle tails.
kina minyoo, kina minyoo inatembea humo ndani,
It got worms. It's bringing disease into the people.
kinaleta magonjwa ndani ya watu,
It's corrupting their minds.
kinaharibu akili,
Because that's yesterday's food.
kwa sababu ni chakula cha jana. Glory. Haleluya.
Am I telling you what our prophet said?
Je, niko nawaambia ambacho nabii alisema?
Are we following together?
Je, tunafuata pamoja?
Can you see now why we're having all these issues?
Sasa mnaanza kuona sababu tunapata matatizo yote haya.
What are we feeding?
Ni mahali tunakula.
Is those things corrupting our mind?
Hayo mambo tunayokula ndio yanayoharibu akili zetu.
Is those things bringing confusion?
Je, hayo ndio yanaleta mchanganyiko?
Is those things bringing misunderstanding?
Je, hayo yanaleta kutokuelewa?
We're supposed to feed and feed and feed.
Tunapaswa kula na kula na kula,
And after such time, get out of there.
na baada ya muda fulani toka hapo. Yes. Haleluya.
Amen.
Yeah.
Am I talking to bride material?
Je, naongea na watu wa sifa ya bibi harusi?
Can't you see why people are sick now?
Hamwezi kuona watu wamechoka, wananuka sasa.
They are losing their minds.
Wanapoteza akili zao, wanachanganyikiwa.
What they are eating, they are losing their identification.
Kile wanachokula kinawafanya wapoteze utambulisho wao,
Because that was yesterday's manna.
kwa sababu je, ni chakula cha jana.
You keep talking about yesterday's manna, yesterday's manna.
Unaendelea kuzungumza mana ya kale, mana ya jana. Haleluya. Yes, Lord.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
The revelation of Jesus Christ.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Eagles want fresh manna.
Tai wanataka mana mpya.
I understand why I was chosen to be an eagle.
Ninaelewa kwa nini nilichaguliwa kuwa tai.
When I read a quote like this,
Naposoma nukuu kama hii,
it reminds me why I don't like yesterday's food.
inanikumbusha kwa nini sipendi chakula cha jana.
You can't give Pastor Chris food that you put in the fridge and give me today.
Huwezi kumpatia Pastor Chris chakula ambacho ulikiweka kwenye friji alafu mpatie leo. Hapana, Hawezi kula.
I can't eat it. I want fresh food.
Nataka chakula kipya
From the stove on the table.
kitoke jikoni kije mezani.
Fresh food is very tasty.
Chakula cha sasa hivi ndicho kina ladha nzuri,
But the one put in the fridge and you eat tomorrow, it got bacteria that's going to cause cancer.
lakini kile kicho kwenye fridge halafu ule kesho kina bakteria tayari, kitasababisha kansa.
Eat fresh food.
Kula chakula cha sasa hivi.
Practice your nature.
Hebu fanyia kazi hayo
Practice who you are.
fanyia kazi kile ulicho.
Just cook enough for today.
Pika kinachotosha leo tu, kesho pika tena.
Tomorrow cook again. You sisters must not be lazy
Nyie wadada msio wavivu,
and say, no, today I'll cook a lot of food.
mseme leo napika kingi sana ili kesho nisile naenda kuchukua.
So tomorrow I don't need to cook.
Hapana, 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 hapana.
Cook every day.
Pika kila siku chakula kipya.
Fresh food. Give your children fresh food.
Wape watoto wako chakula kipya. Hallelujah. Yes Lord. Thank you Jesus.
Amen.
Amen, amen, amen.
Right.
Sawa.
The revelation of Jesus Christ.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Oh, how we need revelation by the Spirit.
Oh, jinsi tunahitaji ufunuo kwa Roho.
We don't need a new Bible.
Hatuhitaji Biblia mpya.
We don't need a new translation.
Hatuhitaji tafsiri mpya.
Though some of them is very good.
Hayo mambo ni mazuri sana.
I am not against them.
Siko dhidi yake.
But we need the revelation of the Spirit.
Lakini tunahitaji ufunuo wa Roho.
And I thank God we can have what we need.
Nami namshukuru Mungu. Tunaweza kupata tunachohitaji.
In other words, revelation is available to all those that are looking for revelation.
Kwa maneno mengine, ufunuo unapatikana kwa wale wanaotafuta ufunuo.
We can have what we need.
Tunaweza kupata tunachohitaji.
For God wants to reveal His word to us by the Spirit.
Kwa maana Mungu anataka kufunua neno lake kwetu kwa Roho wake.
Now listen.
Sasa sikiza.
May God begin by His Spirit
Hebu Mungu aanze kwa Roho wake.
to give us continuous life-giving and prevailing revelation.
Sikiza kwa makini. Mungu kwa Roho wake atupatie ufunuo unaoendelea, unaotoa uhai, unaoleta ushindi.
So the Spirit can give continuous revelation.
Kwa hiyo Roho atoe ufunuo unaoendelea,
Not just one revelation.
sio ufunuo mmoja.
It can give continuous revelation.
Anakupa ufunuo unaoendelea.
And as you feed on continuous revelation,
Na unapoendelea kula ufunuo unaoendelea, unaonekana mpya.
you look fresh.
Haleluya. Lord. Yes Lord.
Somebody says, Pastor, you are 67 years old.
Mtu mwingine anasema, mchungaji, wewe una miaka 67.
You look young. Why?
Unaonekana kijana, kwa nini?
I said, because you are in the outer court
Nikamwambia kwa sababu wewe uko kwenye ua wa nje
and your brothers are in the inner court.
na kaka zako ndugu zako wako ua wa ndani.
I'm in the Shekinah glory.
Mimi niko kwenye utukufu wa Shekina.
There's no age in the Shekinah glory.
Hakuna umri kwenye chumba cha utukufu wa Shekina.
Amen.
Haleluya.
Oh, if the church could get only a fresh revelation.
Oh, kama kanisa lingeweza kupata ufunuo mpya.
The prophet is saying what Jesus said.
Nabii anasema kile ambacho Yesu alisema.
The old wine and the new wine.
Divai ya kale na divai mpya.
The old revelation and the new revelation.
Ufunuo wa kale na ufunuo mpya.
He said if the church can only get fresh revelation
Alisema kanisa kama linaweza tu kupata ufunuo mpya
and become the revelation
na lifanyike ufunuo,
by the living word manifested,
lifanyike kwa huo ufunuo neno lililo hai lililodhihirishwa,
we would do the greater works and glorify God our Father in heaven.
tutafanya kazi kubwa, tumtukuze Mungu wetu Baba yetu mbinguni.
You cannot do that with an old revelation.
Huwezi kufanya hizo kazi kubwa kwa ufunuo wa kale.
You cannot manifest the word.
Huwezi kudhihirisha neno.
You cannot become the revelation of Jesus Christ.
Huwezi kufanyika ufunuo wa Yesu Kristo.
You cannot become the bride of Jesus Christ
Huwezi kufanyika bibi harusi wa Yesu Kristo na ufunuo wa kale.
with that old revelation. You must get continuous
Lazima uwe ni mwendelezo, ufunuo mpya.
fresh revelation. And the revelation is what makes you the bride of Jesus Christ.
Na ufunuo ndio unaokufanya bibi harusi wa Yesu Kristo.
Haleluya.
Not one revelation.
Sio ufunuo mmoja, hapana.
No. Continuous flow of revelation until you become the revelation of Jesus Christ.
Ufunuo unaoendelea mpaka ufanyike ufunuo wa Yesu Kristo. Haleluya.
It's the revelation of the word
Ni ufunuo wa neno
that makes you and I bride.
unaokufanya wewe bibi harusi, wewe na mimi. Haleluya.
Otherwise, you're not bride.
Vinginevyo huwezi kuwa bibi harusi.
The bride is a word made flesh.
Bibi harusi ni neno lilofanyika mwili.
The fight is over.
Hapo mabishano yameisha, mchanganyiko umeisha.
The confusion is over. The bride is a word made flesh.
Bibi harusi ni neno lilofanyika mwili,
It's a power over all power.
ni nguvu juu ya nguvu.
That is the bride of Jesus Christ.
Huyo ni bibi harusi wa Yesu Kristo aliye nguvu juu ya nguvu zote.
No problem.
Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
I like that.
Napenda hiyo.
That's why Brother Branham told us
Hiyo ndio sababu ndugu Branham alituambia
in the Church Ages, page 327 and 328, the blue book,
wakati kwa nyakati saba za kanisa, kitabu cha bluu ukurasa wa 3 na ukurasa wa 27,
he says the duty of Malachi 4
alisema wajibu wa Malaki 4
is to open the revelation of the seven seals.
ni kufunua ufunuo wa mihuri 7,
And he says in that seal, the thunders are in the seals.
na akasema ndani ya hiyo mihuri ngurumo ziko ndani ya hiyo mihuri,
The thunders are in the seals.
ngurumo ziko ndani ya mihuri.
Another message is saying the thunders is in the pyramid.
Kwenye ujumbe mwingine anasema ngurumo ziko ndani ya piramidi.
But let's look at it like this.
Lakini tazama hiyo namna hii, ngurumo ziko ndani ya mihuri.
The thunders is in the seals. He said that's what the seals was all about.
Anasema hicho ndio sababu ilikuwa ya hiyo mihuri.
He says those revelations
Anasema ndani ya huo ufunuo
that are in the seals
ambao uko ndani ya mihuri
will literally turn you back
utakugeuza kwa halisia
to the faith of the original Pentecostal fathers.
kwenye imani ya mababa zetu wa asili wa Pentekoste.
The revelation turns you,
Ufunuo ndio unaokugeuza, sio mihuri tu.
not just the seals. The revelation of the seals, the power in the seals, the anointing in the seals will turn you back.
Ufunuo wa mihuri, nguvu ndani ya mihuri, upako ndani ya mihuri ndio utakao kugeuza. Haleluya. Yes Lord.
Then he says, since God opened up the seals,
Ndipo anasema tangu Mungu amefunua hii mihuri,
he's been releasing revelation upon revelation,
ameachilia ufunuo juu ya ufunuo,
inspiration upon inspiration,
uvuvio juu ya uvuvio,
so that when the bride gets a hold of that,
ili kwamba bibi harusi akiyapata yote hayo,
then God becomes flesh in the bride.
ndipo Mungu anafanyika mwili ndani ya bibi harusi.
It's all the revelations
Ni mafunuo yote
that makes God
yanayomfanya Mungu
visible in your life.
awe halisi au aonekane maishani mwako.
So the prophet is saying
Kwa hiyo nabii anasema
what Jesus said.
kile Yesu alisema.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
Brother, you can't read the same book over and over and over and over and over. You're going to go mad.
Ndugu, huwezi kusoma kitabu hicho hicho kila wakati, kila wakati, kila wakati, utakuwa kichaa.
This book releases a revelation
Hiki kitabu kinaachilia ufunuo kwa ajili ya wakati wa sasa hivi.
for your present time. You read it 10 years later, this same one gives another revelation.
Unaenda miaka, unasoma miaka 10. Miaka 10 baadaye kitabu hiki kinaleta ufunuo mwingine.
From here, no confusion.
Kutoka hapa hakuna mchanganyiko na ule wa mwanzo. Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So why are we fighting one another?
Kwa nini tunapigana mmoja kwa mwingine?
What is the confusion about?
Huu mchanganyiko ni kwa nini?
Thunders is revealed, thunders is not revealed.
Ngurumo zimefunuliwa, ngurumo hazijafunuliwa.
Seals is open, the seventh seal not open.
Mihuri imefunuliwa lakini wa saba hujafunuliwa.
What is the confusion?
Hayo yote ni mchanganyiko.
Brother Branham said, brother, sister, until God opens your eyes
Ndugu Branham anasema, ndugu dada, mpaka Mungu afunue macho yako kwa hicho kitabu utachanganyikiwa.
to that book, you're going to be confused. For God to open your eyes is your new birth.
Ili Mungu afunue macho yako Ni kuzaliwa kwako upya.
It's a baptism of the Holy Ghost.
Mungu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
With the baptism of the Holy Ghost, we got no confusion.
Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu hakuna mchanganyiko hapo.
We all have one revelation.
Wote tuna ufunuo mmoja, wote tunaona kitu kimoja, lakini bila Roho Mtakatifu.
We all see the same thing. But without the Holy Ghost,
Haleluya!
that's why we must start the upper room.
Lazima tuanze chumba cha juu.
All my brothers here, we must go together in the upper room.
Ndugu wote hapa lazima twende pamoja chumba cha juu.
And we must pray all night.
Tuombe usiku wote, tuombe siku yote, tukae pale siku 10,
Pray all day. Stay there for 10 days. Where our ideas is gone.
mahali ambapo mawazo yetu yameondoka.
Our opinions is gone.
Mawazo yetu yameondoka, Mungu anaweza kutuingia.
And God can enter us. Then we're going to shake one another's hands.
Ndipo tutapeana mkono mmoja kwa mwingine, hatutopigana tena.
We're not fighting anymore. We are now fellow citizens of the household of God.
Tutakuwa waraia wenza wa nyumba ya Mungu.
There is no problem.
Hakuna shida, hakuna matengo,
There is no division. There is no confusion anymore.
hakuna mchanganyiko tena. Yes Lord.
Without the Holy Ghost, and those that got the Holy Ghost, the problem.
Bila Roho Mtakatifu na wale walio na Roho Mtakatifu kutakuwa na shida tu.
We saw yesterday even preachers are preaching without the Holy Ghost.
Tuliona jana hadi wahubiri wanahubiri bila Roho Mtakatifu.
God keeps His word.
Mungu anadumisha neno lake.
Do you want to stay where you are, or you want to just step up?
Je, mnataka kubakia hapo mlipo au mnataka kiwango zaidi?
Brother, come where we are.
Njoni hapa tulipo.
Sister, come where we are.
Dada, njoo hapa tulipo.
When I tell you this message is real, I'm telling you this message is same as it was that time.
Na napokuambia huu ujumbe ni halisi. Nakuambia huu ujumbe uko vile vile ulivyokuwa wakati ule.
But if you stay there, read books, hear tapes, and stay there and carry on there, you die there.
Lakini ukikaa pale tu unasoma vitabu, unasikiliza kanda, unakaa pale, utafia hapo.
This message opened another dimension.
Huu ujumbe unafunua kiwango kingine.
This message opened another moment.
Huu ujumbe unafungua sehemu au mahali pengine.
You can live heavenly.
Unaweza kuwa wa kimbinguni.
You can live in the heavenly dimension.
Unaweza kuishi kiwango cha kimbinguni.
Right now, angels moving in, angels moving out.
Sasa hivi malaika wakitembea, malaika wakitoka,
Your life is so charged.
maisha yako yamejazwa sana.
There's a divine presence over your life.
Kuna uwepo wa kiungu maishani mwako,
But you have to move up.
lakini lazima upande juu.
Right.
Sawa.
God keeps His word.
Mungu anadumisha neno lake.
He says we, bride members,
Anasema sisi ndugu dada,
we should be unfolding.
sisi wenyewe tunapaswa kuwa tukijifunua.
All bride members,
Washirika wote wa bibi harusi
we should be unfolding.
tunapaswa kuwa tukifunuka.
And if you are not unfolding, you never come to that place yet where you are bride.
Kama haufunuki, hutofika pale mahali bado ambapo utakuwa bibi harusi, bado uko kanisani.
You're still in a church. You should be unfolding,
Tunapaswa kuwa tukifunuka
God's Spirit pouring out.
na Roho Mungu akimiminika.
He said, brother, if you thirst,
Alisema, ndugu, kama una kiu njoo unywe kwangu.
come drink out of me. And when you drink out of me, out of your belly shall flow rivers of living waters.
Na unapokunywa kwangu, kutoka tumboni mwako kutatiririka mito mingi ya maji mamoja ya uzima.
This is the unmeasured Holy Spirit
Hii ni Roho Mtakatifu bila kipimo, akitiririka kutoka kwako, akimiminika kutoka kwako, sio kutoka pengine, kutoka wewe ndugu.
flowing out of you, pouring out of you, not from anywhere else, from you, brother. When you pray for somebody and you somebody come in touch with you, they feel nice, they feel comfortable, they feel loved, they feel cared, they feel strengthened when they meet you.
Unapomwombea mtu fulani na mtu mwingine akaja akakugusa, wanajisikia vizuri, wanajisikia vizuri, wanajisikia wamependwa, wanajisikia wamejaliwa, wanajisikia wamepewa nguvu wanapokutana wewe kutoka tumboni mwako.
Out of your belly.
Haleluya, haleluya. Yes Lord.
You don't discourage people.
Wewe huwavunji watu moyo.
You encourage people.
Wewe ni wa kuwatia watu moyo.
You don't give people poison.
Wewe huwapi watu sumu.
You impart life.
Unaingiza uzima.
What you speak rises them up.
Unaponena inawainua.
Hallelujah!
Haleluya!
Because out of your belly is flowing rivers.
Kwa sababu kutoka tumboni mwako kunatiririka mito mingi.
You hear people say, Pastor, it was so nice to talk to you.
Watu wanasema, mchungaji, ilikuwa vizuri sana kuongea na wewe, lakini wewe unakuwa unajua kwa nini.
But you know why. Some say, Pastor, ever since I met you, there's something so warm about you.
Mwingine anasema, mchungaji, tangu nilikutana na wewe kuna kitu fulani ambacho ni cha joto kukuhusu wewe.
I know the secret.
Nilikuwa mgonjwa.
What is that?
Hicho ni nini?
We're releasing life.
Unaachilia uzima, unaingiza uzima,
We're imparting life. We're changing the condition of people.
unabadilisha hali za watu.
We are shining light.
Tunaangaza nuru.
Sometimes they come so disappointed,
Wakati mwingine wanakuja wako wamevunjika moyo sana, wamevunjika sana,
so heartbroken. But just a little fellowship.
lakini ushirika tu kidogo wanasahau hata matatizo yao yote, wanajisikia vizuri, wanasema amina, wanaondoka.
They even forgot about the problem. They look so nice. They shake their hand and then they go. We need every brother in the church to be like that.
Tunahitaji kila ndugu kanisani awe hivyo,
We need every sister here to be like that.
kila dada hapa awe hivyo,
Because there are people outside that are suffering.
kwa sababu kuna watu nje wanasumbuka, wanateseka, wanahitaji mtu kama wewe.
They need a person like you. Right.
Haleluya. Yes Lord, glory, glory, glory. Haleluya.
That's why you must be real, brother.
Ndio maana ya kupaswa uwe halisi.
Then he says, not just one little gusher,
Ndipo anasema sio tu kachemchemi kadogo,
not one little baptism,
sio kaubatizo kadogo,
but baptism upon baptism.
lakini ubatizo juu ya ubatizo. Haleluya.
Baptism upon baptism.
Ubatizo juu ya ubatizo, moto juu ya moto, ubatizo juu ya ubatizo.
Fire upon fire. Baptism upon baptism.
Haleluya. Thank you Jesus.
You see, when you have the Holy Ghost, when you have the Holy Ghost, it's like a river.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu ni kama mto, maji yanatiririka, maji yanatiririka,
The water is flowing. The water is flowing. But the river beds are still there.
lakini chemchemi ya maji bado iko pale pale.
Sometimes the water goes so low,
Wakati mwingine maji yanashuka chini sana,
but the river beds are still there.
lakini bado chemchemi ya maji iko vile vile.
Then all it needs again
Inachohitaji tena
is God to send the rain, and the river starts flowing again.
ni Mungu atume mvua, halafu mto utaendelea tena kutiririka.
But the beds are there.
Yes, lakini chemchemi iko pale pale.
And the day that God gave you the Holy Ghost,
Na siku Mungu aliyokupa Roho Mtakatifu
He made river banks there.
alifanya chemchemi ya maji pale.
And no matter how low you go,
Haijalishi umeenda chini kiasi gani, Yesu anakuinua, anakuinua tena,
Jesus lifts you up. He'll rise you up again. He restores. He renews you.
anarejesha, anarejesha kile kilichokuwa ndani yako,
Because the river beds are there.
lakini chemchemi ya maji iko pale pale. Haleluya! Glory! Amen. Yes Lord.
Yeah, Brother Branham said when you go low,
Ndugu Branham anasema unaposhuka chini,
when your temperature goes low, he says then the devil comes.
wakati joto lako limeshuka, ndipo shetani anakuja wakati huo.
He tells you you can't make it. You're wasting your time.
Anakuambia wewe huwezi kufaulu, unapoteza muda wako.
The Holy Ghost left you.
Roho Mtakatifu alikuacha.
The Spirit of God is not with you.
Roho wa Mungu hayuko juu yako tena.
He gives you a lot of trouble when you are weak.
Anakupa mawazo mengi, shida nyingi ukiwa chini.
And you yourself, you don't know what to do.
Na wewe mwenyewe hujui cha kufanya.
But all of a sudden, you feel strength coming.
Lakini mara ghafla unaanza kujisikia kitu fulani.
You feel power coming.
Unasikia nguvu zinakuja na unasikia upako.
Then you feel the anointing. Then you rise up now. And the devil takes a step away.
Unaposimama sasa, shetani anaondoka.
How many times has that happened in your life?
Ni mara ngapi Mungu anafanya hivyo maishani mwako?
When you are so tired, you are so weak, you are so helpless, you are so hopeless, you are so sad.
Umechoka sana, uko dhaifu, huna msaada, huna tumaini, unasikitika sana, unaenda kulala kitandani.
And you just went and lie down on the bed. And then suddenly, the wind blows.
Yes, mara ghafla upepo unapuliza, unajisikia upya fulani, unajisikia vizuri, unasimama, unasimama.
Then you feel the fresh air. Then you feel nice. Then you wake up. You stand straight. It's God renewing you.
Ni Mungu akikusaidia.
Haleluya!
Baptism upon baptism.
Ubatizo juu ya ubatizo,
Not a revelation.
sio ufunuo mmoja.
The just shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani, au utakaso, au karama za Roho.
Or sanctification. Or the gifts of the Spirit. But, comma, revelation after revelation.
Lakini kitu mkato, ufunuo baada ya ufunuo,
From one revelation to another revelation.
kutoka ufunuo huu hadi mwingine,
From one power to another power.
kutoka nguvu moja hadi nyingine,
From one glory into another glory.
kutoka utukufu mmoja hadi mwingine.
Why?
Kwa nini
We ought to be way up the road,
tunapaswa kuwa juu sana mwisho mwa njia,
ready for the translation.
tukiwa tayari kwa kuhamishwa,
And we are lingering back there
lakini tunachelewa mbali sana
in that old things
kwa mambo ya kale.
and saying, well, we keep going back.
Tunasema vema, tunaendelea kurudi nyuma sisi.
The Holy Spirit says, let's go forward.
Roho Mtakatifu anasema tusonge mbele, tusonge mbele,
Let's go forward. Don't keep going back.
usirudi nyuma,
Let's go forward.
tusonge mbele. Haleluya, glory.
Amen.
Yes Lord.
I know you don't like this one, but I must tell you,
Najua hampendi hili, lakini lazima niwaambie,
God chose us like this.
Mungu alituchagua hivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa sisi wote sita hapa tunajifunza chini ya yule wa kwanza.
So when the first one died,
Wa kwanza anapokufa, huyu wa pili anafuata.
and we all still training,
Na sisi bado tunaendelea kujifunza chini yake. Anaendelea.
when his time comes,
Wakati wa kufa kwake ukifika, anakufa, anaondoka, anafuata huyu.
he goes, the next one. And we all say,
Na sisi tuko hapo hapo.
as each one do the job and they pass,
Kila mmoja anafanya kazi na anaondoka. Anakuja mwingine. Na mwingine anakuja. Na mwingine anakuja. Haleluya. Je, tuko hapa?
redemption philosophy.
Hii ni falsafa ya ukombozi.
God don't use one man.
Mungu hatumii mtu mmoja.
Use one man at a time.
Anatumia mtu mmoja kwa wakati mmoja.
When that man's time is over,
Wakati wa yule mtu ukiisha, umeisha.
it is over. It is history.
Ni historia.
The next man.
Anakuja mwingine anayefuatia.
And when his time is over, he goes in history.
Wakati wake ukiisha, anaenda kwenye historia. Anafuata mwingine. Haleluya. Yes Lord.
The rapture never takes place in William Branham's time.
Unyakuo haukutendeka wakati wa William Branham.
He had a powerful ministry,
Alikuwa na huduma yenye nguvu sana, lakini unyakuo haukufanyika.
but the rapture didn't take place.
Yes. Haleluya.
Whatever he did, however God used him, that was not enough for the rapture.
Chochote alichofanya au vile Mungu alimtumia haikutosha kwa ajili ya unyakuo. Haleluya. Je, hiyo ni kweli?
The rapture is going to take place after his time.
Unyakuo utatendeka baada ya wakati wake.
I don't know which turn here. What is that one? This one, that one. I don't know.
Sijui ni zamu ya nani itafuatia, labda yule, labda yule au yule, sijui.
Only God knows.
Mungu pekee ndiye anayejua.
Just like Revelation 10,
Kama Ufunuo 10, Yohana aliandika, na nikaona malaika mwenye nguvu anashuka chini na kitabu kilichofunguliwa, na nikaona, na nikaona.
John wrote, and I saw but John didn't know when it's going to happen.
Lakini Yohana kamwe hakujua lini hayo yatatendeka. Ilikuwa pale kwenye Biblia. Wahubiri wanahubiri,
Didn't know when.
lakini hawakujua lini itatendeka.
Angels knew nothing.
Malaika hawakujua chochote.
Cherubims and seraphims knew nothing.
Makerubi na maserafi hawakujua chochote.
God alone chose that day.
Mungu peke yake alichagua siku.
And suddenly, in the 20th century,
Na ghafla katika karne ya 20, haleluya,
God chose the day.
Mungu akachagua siku.
And he just suddenly said to the angel, I'm going down.
Na ghafla akamwambia malaika, naenda chini. Haleluya. Haleluya.
Creator.
Muumbaji Alishuka chini.
Not alone.
Sio peke yake, hakuwa peke yake.
He never come alone.
Hakuja peke yake. Alipokuja,
All heaven,
mbingu yote ikashuka chini.
cherubim, seraphim, angels, 24 elders, all.
Makerubi, maserafi, malaika, wazee 24, mbingu yote. Hallelujah. Glory to God. Thank you Jesus. Hallelujah.
Are you here?
Je, tuko hapa?
One time, Brother Billy, his son, asked him,
Wakati mmoja ndugu Bili mwanaye alimuuliza ndugu Branham,
Brother Branham, are you going to fuss and fight with the people
je, utakwenda kupigana na kubishana na watu kuhusu ubatizo wa maji na uungu?
about the water baptism and the Godhead? He said, no, Billy.
Akasema hapana Bili, naenda
I am going to protect
kulinda
the mercy seat.
kiti cha rehema.
So who protects the mercy seat?
Kwa nani analinda kiti cha rehema?
Is it an angel?
Je, ni malaika?
It's a cherubim.
Ni kerubi, ni serafi ambaye ana macho mbele, ana macho nyuma.
It's a seraphim that got eyes in the front, that got eyes in the back. That's why when somebody stood by Brother Branham,
Ndio maana mtu aliposimama nyuma ndugu Branham alimwambia, we dada, ulipokuwa na miaka 6 ulifanya hiki, unatoka mahali fulani.
he said, you sister, when you were 6 years old, you did the certain thing. You come from a certain place. That was not a prophet.
Huyo hakuwa nabii. Haleluya!
That was the anointing
Huo ulikuwa ni ule upako wa kerubi.
of a cherubim. Brother Branham's office
Ofisi ya ndugu Branham
was magnified.
ilikuzwa sana.
Just like Moses, he was a prophet.
Kama Musa alikuwa nabii
Then God made him a God.
na Mungu akamfanya kuwa Mungu,
And he made Aaron a prophet.
na halafu Haruni akawa nabii.
In our day, God changed the office of Malachi 4.
Katika siku yetu Mungu amebadilisha ofisi ya Malaki 4 akamchukua juu.
And he took him higher. That's why I can look right into you.
Hapo ndio sasa anaweza kutazama juu yako.
No prophet can do that.
Haleluya! Hakuna nabii anaweza kufanya hivyo.
No prophet ever did that.
Hakuna nabii aliwahi kufanya hivyo.
That was an office being magnified.
Hiyo ilikuwa ni ofisi iliyotukuzwa zaidi. Haleluya!
Brothers, if God has called you,
Wandugu, kama Mungu amekuita,
you must understand that message. Why are people so tossed about?
lazima uelewe ujumbe unaoitwa kwa nini watu wanasukuma sukuma huku na huko.
You can be an outside preacher.
Unaweza kuwa hapa ni mhubiri wa nje.
You can be outside the court
Unaweza kuwa unahubiri nje ya ua wa nje ukihubiri huu ujumbe.
preaching this message. Then you can come inside the inner chamber
Unaweza kuja kwenye ua wa ndani
and only preach church ages, church ages, church ages.
na ukahubiri tu nyakati za kanisa, nyakati za kanisa tu.
A lot of problems there.
Ni matatizo mengi sana pale.
You must keep pouring oil in the lamp.
Kule kwenye ua wa ndani lazima uweke mafuta kwenye taa kila wakati.
The church sometimes is on fire.
Wakati mwingine kanisa lina moto, halafu kanisa linazima.
And next time the church go down. Then you must put fire, put oil.
Alafu unakuja na umwaga mafuta pale, unamwaga mafuta.
A lot of hard work.
Kazi ngumu sana.
But when you go into the Shekinah,
Lakini ukiingia kwenye utukufu wa Shekina, ndugu,
brothers, we cannot go into that Shekinah
hatuwezi kuingia kwenye ule utukufu wa Shekina
if our priesthood
kama ukuhani wetu kwenye Agano la Kale
in the Old Testament, the priesthood bloodline,
kulikuwa na ukoo wa kikuhani,
the bloodline of Levi
ukuhani wa Lawi, ukoo wa Lawi
was ordained into the priesthood.
ndio uliowekwa wakfu kwenye ukuhani. Haleluya. Yes Lord.
Only that bloodline
Ni hiyo jamii ya watu tu, hiyo familia tu iliwekwa wakfu
was ordained to go into the Shekinah.
kuingia ndani ya utukufu wa Shekina.
Brothers,
Wandugu,
think about it.
tufikirie hilo.
When you enter the Shekinah, your ministry is not limited to a pastor.
Unapoingia utukufu wa Shekina, huduma yako haijawekewa ukomo kuwa mchungaji.
In the Shekinah, he brings out the word.
Ndani ya Shekina Inaleta neno
that is inside of you.
ambalo liko ndani yako, ndani ya utukufu wa Shekina.
In the Shekinah, it brings out the word into manifestation.
Inaleta neno kwenye madhihirisho ndani ya utukufu wa Shekina.
In the Shekinah, you reveal Christ.
Unamfunua Kristo,
He brings a word out.
inatoa neno nje.
But that doesn't happen
Lakini hilo halitendeki
in the inner court
kwenye ua wa ndani na kwenye ua wa nje.
and in the outer court. Brother, when you come to church Sunday morning with your Bible in your hand, and you've been in the Shekinah
Ndugu, unapokuja kanisani asubuhi Jumapili na Biblia mkononi mwako, na ukiwa ndani ya utukufu wa Shekina usiku mzima, ukichukua hilo neno unatembea tu kanisani,
the whole night, you pick up that word, you just walk into the church. The presence of God just comes.
uwepo wa Mungu unakufuata, utukufu wa Mungu unakufuata, kwa sababu umetoka kwenye utukufu wa Shekina.
The glory of God just comes. Because you're coming from the Shekinah. If you're not called there,
Kama hujaitwa huko ndani,
then you're going to sit all night Saturday.
utakaa usiku mzima ukitafuta kwenye kompyuta, unasinzia.
The people are going to die.
Watu watakwenda kufa.
What brings the dead to life
Kinachotoa uzima, mauti kwa uzima ni utukufu wa Shekina,
is the Shekinah glory. And we need to get inside there.
na tunapaswa kuingia ndani pale.
You can't get inside there if you are not ordained to go inside.
Huwezi kuingia ndani pale kama hujakusudiwa kimbele kuingia pale ndani, kwa sababu unakufa pale.
Because you will die there. That's why you can't play in the message.
Hiyo ndio sababu hatuwezi kucheza ndani ya ujumbe.
We must make our calling and election sure.
Lazima tuhakikishe mwito na uteule wetu. Haleluya.
That don't only apply to us.
Hilo sio kwa ajili yetu tu.
That applies to the entire bride.
Hilo ni kwa bibi harusi yote.
We have the right to enter that Shekinah.
Tuna haki ya kuingia kwenye utukufu wa Shekina.
You will never be tired.
Hutaweza kuchoka, hutokuwa mvivu,
You will never be lazy. You will never complain.
hutolalamika, hakuna shida, hakuna maumivu.
No problem. No heartaches. You just live your life.
Wewe unaishi tu maisha yako.
Why?
Kwa nini?
You entered the Shekinah.
Umeingia utukufu wa Shekina.
You know you got something better than what the world has.
Una kitu bora zaidi kuliko kile ulimwengu ulicho nacho. Haleluya.
Let's go, brother.
Turudi hapo
Paragraph 92.
aya 92.
Right, where are we? Right, the Hebrews, right. Those Hebrews said,
Wale Waebrania walisema,
now here we are fed well.
sasa hapa tunalishwa vizuri,
Though we work hard, yeah, we are fed well. Thank you, brother.
ingawa tunafanya kazi sana, lakini tunalishwa vizuri.
And now we got things that we have.
Na sasa tuna mambo tulionayo,
We got the garlic pots and so forth.
tuna vyungu vya vitunguu saumu na kadhalika.
So let us be satisfied.
Kwa hiyo hebu turidhike.
That's what the people were saying.
Hicho ndicho watu walikuwa wakisema.
We got the garlic pots.
Tuna vyungu vya vitunguu saumu na tuna vyungu vya dhahabu, tumeridhika.
We got the golden pots. We are so satisfied. But Moses had a revelation.
Lakini Musa alikuwa na ufunuo.
He had been in the presence of God.
Alikuwa katika uwepo wa Mungu.
He had something else.
Alikuwa na kitu tofauti.
He went back
Alirudi nyuma
and he showed them
akawaonyesha
that the very God that existed many hundreds of years before that
kwamba Mungu yule yule aliyeishi mamia ya miaka kabla yao
was the very same God.
alikuwa Mungu huyo huyo.
He done signs and wonders
Alifanya miujiza na maajabu mbele zao kuthibitisha
before them to prove that he is the very same God.
kwamba yeye ni Mungu yule yule. Haleluya.
Brother, sister, you can hear preachers upon preachers upon preachers.
Ndugu dada, mnaweza mkasikiza wahubiri juu ya wahubiri juu ya wahubiri.
You are going to get tired.
Mtachoka.
You're going to come to a place in your life
Mtafika mahali maishani mwenu
that you are going to say, brother, I'm going to church.
ambapo nitasema, ndugu, naenda kanisani,
I'm hearing today the same thing.
naenda kusikiza leo kitu kile kile, Jumapili ijao kitu kile kile, mwezi ujao kitu kile kile.
Next week, Sunday, same thing. Next month, same thing. This preacher come and go.
Huyu mhubiri anakuja anaenda, ndugu mwingine anakuja anasema kitu hicho hicho.
Another preacher come. He says same thing. You're going to get tired.
Utachoka.
The time is going to come
Wakati utakuja
that you are going to say in yourself, we need something more than this.
wewe utajiambia mwenyewe, tunahitaji kitu zaidi ya haya.
We need something more
Tunahitaji kitu zaidi
than hearing about the seals and hearing about the thunders.
kuliko kusikiza kuhusu mihuri na kusikia kuhusu ngurumo.
We need something more.
Tunahitaji kitu fulani zaidi.
Moses has been in the presence of God.
Musa alikuwa katika uwepo wa Mungu.
Moses had a revelation.
Musa alikuwa na ufunuo
And he brought that revelation.
na akaleta ule ufunuo
And he showed the congregation signs and wonders
akawaonyesha kusanyiko ishara na maajabu
that God of Abraham is the same God.
kwamba Mungu wa Abrahamu ni Mungu yule yule.
He was showing the church, I have been in the presence of God.
Alikuwa akilionyesha kanisa, mimi nilikuwa uweponi mwa Mungu,
I brought something from there to show you that He's the same God yesterday, today, and forever.
nimeleta kitu kutoka pale kuwaonyesha kwamba ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Haleluya.
I remember one time, Brother Branham went with Brother Woods.
Nakumbuka wakati mmoja ndugu Woods,
I think they went for a hunting trip.
ndugu Branham na ndugu Woods walienda kuwinda.
And Brother Woods took Brother Branham to one of his friends.
Ndugu Woods akampeleka ndugu Branham kwa mmoja wa marafiki zake.
And they went.
Wakaenda.
So when they got off the vehicle, so Brother Woods' friend asked Brother Woods,
Walipotoka kwenye gari, ndugu Woods, rafiki wa ndugu Woods akamuuliza ndugu Woods, huyu ndugu ni nani?
who's this brother? Is this your friend?
Je, huyu ni rafiki yako?
Then he said, no, he's a preacher.
Akasema hapana, ni mhubiri.
Then he said, Brother Woods, are you so low?
Akasema ndugu Woods, je, uko chini sana?
You take preachers with you wherever you go.
Wewe unaenda tu na wahubiri kila unapoenda.
And Brother Branham kept quiet.
Na ndugu Branham akakaa kimya.
So after they finished talk, and they were walking, so Brother Branham went next to this brother, and he started talking to him.
Baada ya kuongea, walikuwa wakitembea. Ndugu Branham akamfuata huyu ndugu, akaanza kuzungumza naye.
You got a nice, beautiful farm.
Una shamba zuri sana, una matunda mazuri hapa.
So nice fruits here. And they were talking and walking and that and that.
Walikuwa wakiongea, wakitembea na hivyo na hivyo.
Then he suddenly stopped and he said to Brother Branham, you know, seeing that you are a preacher, you know there was a man that came to our area here.
Kitu fulani kikasimama. Akasema ghafla, akamwambia ndugu Branham, akasema ulikuwa unasema wewe ni mhubiri. Unajua kulikuwa na mtu alikuja mahali hapa.
Yeah, in Campbellsville. In Campsville.
Alikuja kwenye mojawapo ya kambi hapa.
And he was here some time.
Alikuwa hapa wakati fulani.
You know, we know there's a sister staying there in that house.
Tunajua dada anakaa pale kwenye ile nyumba.
She had a stomach cancer.
Ana kansa ya tumbo.
And she was dying with
Na alikuwa akifa.
cancer in the stomach.
Kansa iko tumboni mwake, anaelekea kufa.
But you know, a sister went to that meetings where that man was preaching.
Lakini dada yake alienda kwenye mikutano wakati yule mtu alikuwa akihubiri.
And he looked at his sister.
Akamtazama yule dada.
And he said, your sister is suffering with cancer in her stomach.
Akamwambia, dada yako anaumwa kansa tumboni.
Now take this handkerchief
Sasa chukua hiki kitambaa
and go lay it under a pillow,
na uende uweke chini ya mto, na dada yako atapona.
and your sister will be well. And the sister came home and she put the handkerchief under the pillow.
Na yule dada akaja nyumbani akaweka kile kitambaa chini ya mto,
And that sick one who had cancer in the stomach,
na yule mgonjwa alikuwa na kansa tumboni,
the cancer left her immediately.
kansa ikamuondokea ghafla.
And the next morning, she's frying eggs and making bacon.
Na Jumamosi asubuhi yake anakaanga mayai na nyama na anakula, yuko vizuri, ana afya.
And she's eating. She's well. She's healthy. I don't know who that man is.
Sijui yule mtu aliyefanya hivyo ni nani,
But the next time that man comes here,
lakini wakati mwingine yule mtu akirudi hapa,
I am going to go to that service.
nitakwenda kwa hiyo ibada,
Because he had something different.
kwa sababu yule mtu ana kitu tofauti,
He had something more than reading.
ana kitu zaidi ya kunukuu,
He had something to show,
ana kitu cha kuonyesha,
something to reveal
kitu cha kufunua
that is different from preaching. Hallelujah!
ambacho ni tofauti na kuhubiri. Haleluya!
You see what the people are looking for?
Mnaona watu wanachokitafuta,
And the only people that can take it to them
na watu pekee kuwapelekea ni bibi harusi.
is the bride. She's the woman
Yeye ni mwanamke
that can take that to the people.
ambaye anaweza kapeleka hilo kwa watu.
Something more than reading.
Kitu zaidi ya kusoma,
Something more than preaching.
kitu zaidi ya kuhubiri.
Introduce God.
Mtambulishe Mungu.
Right, let's go, brother.
Tuendelee ndugu.
Moses had a revelation.
Musa alikuwa na ufunuo.
Right. He said, oh, blessed be the name.
Oh, libarikiwe jina lake.
He's the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Haleluya.
Brother, we need to understand.
Ndugu, tunapaswa kuelewa.
We're not going anywhere without understanding.
Hatutaenda popote bila kuelewa.
I, Pastor Chris, can't stay one level all the time.
Mimi mchungaji Chris siwezi kukaa kwenye hatua moja kila wakati.
Can't.
Haiwezekani.
Gonna die.
Nitakufa.
Oh, blessed be the name.
Oh, jina libarikiwe.
He's the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele.
The dispensation changes.
Kipindi kinabadilika.
The dispensation changes.
Kipindi cha wakati kinabadilika.
Time change.
Wakati unabadilika.
People change.
Watu wanabadilika.
But God remains.
Lakini Mungu anabakia. Haleluya.
He has to be the same all the time.
Anapaswa kuwa yule yule kila wakati.
His word is eternal truth.
Neno lake ni kweli ya milele.
I cannot vary from it.
Siwezi kupingana na hiyo hata kidogo.
From right or to the left.
Kuenda kulia au kushoto.
He remained the same.
Anabaki vile vile. Haleluya.
Time change.
Wakati unabadilika.
Dispensation change.
Vipindi vinabadilika.
Like me, I'm getting older now.
Kama mimi nakuwa mzee sasa,
I prepared young brothers in the church.
niliandaa ndugu vijana kanisani zamani sana.
Long time. So something happened to me.
Kwa kitu kinitendekea, watachukua kanisa na kanisa litaendelea.
They can take over the church. And the church is running.
Haleluya.
When Jesus came, he knew his expiry time is only 33 years.
Yesu alipokuja alijua wakati wake wa mwisho, alijua ni miaka 33 tu, alijua hilo.
He knew that. For 30 years, he was training.
Kwa miaka 30 alikuwa akiwafundisha.
3.5 years was his ministry.
Miaka 3.5 ilikuwa huduma yake.
In 3.5 years, he selected brothers.
Katika miaka 3.5 alichagua wandugu, akawachagua, akawafundisha
He chose them. And he trained them until they became word.
mpaka wakafanyika neno.
Then he said, go.
Ndipo akasema nendeni,
If any man reject you, they reject me.
kama yeyote akiwakataa wamenikataa mimi.
If any man despise you, they despise me.
Kama mtu yeyote akiwadharau amenidharau mimi.
God became man, man became God, and he said, now go.
Mungu alifanyika mtu, mtu akafanyika Mungu, akasema sasa nendeni.
He never sent them before that.
Hakuwatuma kabla ya hilo.
We need to understand that.
Tunapaswa kuelewa hilo.
That's why Revelation 10, the bride must eat the book.
Ndio maana Ufunuo 10, bibi harusi lazima ale kitabu.
Only after you eat the book,
Baada tu ya kula kitabu
you got a ministry.
ndipo anapata huduma.
Without eating the book, you got a ministry for the denomination,
Bila kula kitabu utakuwa na huduma ya kidhehebu, sio kwa ajili ya bibi harusi.
not for the bride.
Haleluya.
You become God, and God becomes you.
Wewe unakuwa neno na Mungu anakuwa wewe.
Now preach this message.
Sasa hubiri huu ujumbe.
Now carry this message.
Sasa zungumzia huu ujumbe, sio kabla ya hilo.
Not before that.
Haleluya.
The dispensation changed.
Kipindi kinabadilika.
And I hope all the older pastors, you are preparing young men
Natumaini wachungaji wote mnawaandaa vijana,
because your time is expiring.
kwa sababu wakati wenu unaisha, wakati wangu unaisha, sijui lini naondoka, lakini kanisa lazima zijue anayefuata.
My time is expiring. I don't know when I'm going. But the church must know the next man.
Haleluya.
Amen.
Amen.
We're not here for everlasting.
Hatuko hapa milele.
Do you know when you're going to die?
Je, unajua lini utakufa?
You only know the day you're born.
Unajua tu siku uliyozaliwa.
Only God knows when He created you, He put a stamp here. Expiry date.
Ni Mungu aliyekuumba akaweka muhuri hapa, akaandika siku ya mwisho ni hii, tarehe ya mwisho ni hii, anajua.
Nobody knows expiry date.
Hakuna anayejua.
Only God.
Mungu peke yake.
You go in the shop, you buy milk,
Unaenda dukani unanunua maziwa, yana stamp inaonyesha tarehe ya kufika mwisho wa matumizi.
expiry date. You buy bread, expiry date.
Unanunua mkate, inakuonyesha mwisho wa matumizi.
Anything you buy got expiry date.
Chochote unachonunua kina tarehe ya mwisho.
You also got expiry date.
Na wewe pia una tarehe ya mwisho ya matumizi yako.
You know the day you're born, you don't know the day you're going to die.
Unajua siku uliyozaliwa? Hujui siku utakayoenda kufa.
But you have to die.
Lakini lazima ufe kama Bwana kawia.
When the dispensation changed, when my time is over, I have to go.
Wakati unapobadilika, wakati wangu ukiisha, naondoka na mtu mwingine lazima aje achukue nafasi.
And the next man must come and take his place. And when his time is over, and the next one.
Na wakati wake ukiisha, anayefuatia.
That's redemption.
Huo ni ukombozi. Haleluya.
It is said
Imewekwa hivyo
in our country,
kule nchini kwetu, kule Afrika Kusini tuna makanisa mengi, makanisa makubwa.
in South Africa, we have many churches, big churches. The minister never prepared the next man.
Mhudumu hakuandaa anayefuatia baada yake.
And when they died, they left the church in a chaos.
Na yule mhudumu alipokufa, wakaliacha kanisa kwenye mvurugiko mkubwa.
These brothers who are preaching, they are now fighting.
Hawa ndugu walikuwa wakihubiri, sasa wanapigana.
They're fighting in the church, front of the people.
Wanapigana ndani ya kanisa, mbele za washirika.
They want to be the pastor.
Wanataka wawe wachungaji,
Break the church.
halafu wanavunja kanisa, wanagawanya kanisa.
Split the church. See?
Mnaona hiyo?
Why?
Kwa nini?
People are testing to be leaders.
Watu wana shauku ya kuwa viongozi,
They're desiring to be pastors.
wana shauku ya kuwa wachungaji.
Why pastor, pastor?
Kwa nini mchungaji mchungaji?
Why not evangelist?
Kwa nini usiwe mwinjilisti?
Why not speak in tongues?
Kwa nini usinene kwa lugha?
Why not praying for the sick?
Kwa nini usiombee wagonjwa?
Why pastor, pastor?
Kwa nini iwe mchungaji tu? Haleluya! Yes Lord, thank you Jesus.
The message,
Ujumbe, ujumbe,
God sends a man.
Mungu anamtuma mtu,
Not the man from where he stayed. God sent a man.
sio mtu kutoka mahali fulani.
Did you hear that?
Mungu anatuma mtu.
Did we hear that?
Je, mmesikia hilo?
God sent a man
Mungu anatuma mtu kwenye lile eneo.
to that area. He is the pastor to that community.
Yeye ndiye mchungaji kwenye lile jamii ya watu wa pale.
That is the message.
Huo ndio ujumbe.
If anybody rise up in that area
Kama kuna mtu mwingine atainuka kwenye lile eneo
and say they are pastor, they are not recognized by the message.
akasema yeye ni mchungaji, hawatambuliki kwenye ujumbe.
That church is not recognized by God.
Kanisa lao halitambuliki na Mungu.
You can go you want to.
Unaanza kwenda popote unapotaka kwenda.
You read your Bible.
Unasoma Biblia yako
Unto the angel of the church of Ephesus.
kwa malaika wa kanisa la Efeso,
Unto the angel of the church of Smyrna.
kwa malaika wa kanisa la Smirna.
Those areas had a lot of churches.
Yale maeneo yalikuwa na makanisa mengi,
But God recognized one church.
lakini Mungu alitambua kanisa moja,
And that church, he called it his church.
na lile kanisa akaliita kanisa lake.
All revelation
Ufunuo wote
he reveals to that man
akamfunulia yule mtu
that he placed there.
ambaye alimweka pale.
All the other ones can have churches.
Wengine wote wanaweza kuwa na makanisa, hamna ufunuo, elimu.
No revelation. Education. This one will have revelation.
Huyu atakuwa na ufunuo.
All the other ones, unrecognized.
Wengine wote hawatambuliki, huyu anatambulika.
This one, recognized. That's why Brother Branham says, if you're looking for a church, you want to take your family and go to a church, you're looking for a church, if you are in the message, then go back to the message.
Ndio sababu ndugu Branham alisema, kama unatafuta kanisa, unachukua familia yako unataka kwenda nayo kanisani, unatafuta kanisa. Kama uko ndani ya ujumbe, rudi kwenye ujumbe.
I came from Mwanza.
Nimetoka Mwanza, nimefika Dar es Salaam, natafuta kanisa la kukusanyika.
I landed here. I need to look for a church. Just don't join any church,
Usijiunge na kanisa lolote,
because churches carry spirits.
kwa sababu makanisa yanabeba roho.
Go back to the message.
Rudi kwenye ujumbe,
Go back to the prophet's word and search through the word.
rudi kwa neno la nabii, angalia kwenye neno,
Find that original church, the original pastor, how the church started.
tafuta kanisa la asili, mchungaji wa asili, jinsi kanisa lilivyoanza, hafu kae hapo.
Stay there. Where the Spirit of God is moving, God is revealing himself in that church.
Roho wa Mungu anapotembea, Mungu anajifunua mwenyewe kwenye hilo kanisa.
Where the Holy Spirit is moving in and out, go to that church.
Mahali ambapo Roho Mtakatifu anaenda ndani na nje, uende kwenye hilo kanisa. Haleluya.
I'm telling you what the prophet said.
Nakwambia kile nabii alichosema.
And if you're a believer, you must stay by the message.
Kama wewe ni mwaminio, lazima udumu na ujumbe.
Go, brother.
Tuendelee ndugu.
Paragraph 94, where are we? Right.
Aya 94. Tuko wapi?
Then he said, then we find what takes place.
Ndipo anasema tunaona kilichotendeka.
Here comes Moses down with signs.
Huyu hapa anakuja Moses chini na ishara.
I have been in the presence of God.
Nimekuwepo uweponi mwa Mungu.
I have seen God.
Nimemuona Mungu
And God did great things.
na Mungu akafanya mambo makuu.
He performed a healing act.
Akafanya kitendo cha uponyaji.
He performed another act as a miracle.
Akafanya kitendo kingine kama muujiza.
He showed them that the very God of heaven has appeared to him after hundreds of years.
Akawaonyesha kwamba Mungu yule yule wa mbinguni amemtokea. Baada ya mamia ya miaka,
That supernatural being, he showed that God was still living.
kile kiumbe cha kimbinguni kaonyesha kwamba Mungu bado anaishi. Haleluya.
You know, the bride's ministry
Mnajua huduma ya bibi harusi
is not too much.
sio matatizo mengi.
After you eat the book, the gospel is to demonstrate.
Baada ya kula kitabu, Injili sasa inakuwa ni kuelezea, kuonyesha.
The gospel is to manifest.
Injili ni kudhihirisha au kutenda.
And you can't manifest unless your flesh becomes the word.
Na huwezi kudhihirisha isipokuwa mwili wako umefanyika neno.
They asked Brother Branham, how can our flesh become the word?
Walimuuliza ndugu Branham, miili yetu inawezaje kuwa neno?
Brother Branham said to them,
Ndugu Branham akawaambia,
are we together?
je, tuko pamoja?
Brother Branham said to them,
Ndugu Branham akawaambia,
when you allow the word to move through you,
utakaporuhusu neno litembee kupitia wewe,
when you allow the word to operate through you,
ukiruhusu neno lifanye kazi kupitia wewe, sio mahali pengine, neno lote lifanye kazi kupitia wewe, unafanyika neno.
not some word, all the word operate through you, then you become the word.
Haleluya. Mnaona?
Moses had something to show.
Musa alikuwa na kitu cha kuonyesha.
I come from the presence of God.
Nimetoka uweponi mwa Mungu, nimekutana na Bwana.
I met the Lord. Show a sign. Show a wonder.
Akawaonyesha ishara, akaonyesha ajabu.
God sent me.
Mungu alinituma hapa.
What have we got?
Kwa sisi hatuna hiyo.
Just members and members.
Washirika, washirika, washirika.
What have you got?
Je, tuna nini?
You came in.
Tangu tumekuja ndani, tumepata kitu gani cha kuonyesha?
What have you got to show? What is your testimony?
Ushuhuda wetu ni nini?
What can you testify that this message has done for you?
Unaweza kushuhudia nini ambacho huu ujumbe umekutendea?
Because this message, three kinds of believers.
Kwa sababu huu ujumbe una aina tatu za waamini.
The message is the presence of Almighty God.
Ujumbe ni uwepo wa Mungu Mwenyezi.
Can we stop here for now?
Tunaweza kusimama hapa kwa sasa hivi.
Go and enjoy your lunch.
Mwende mfurahie chakula chenu cha mchana, alafu turudi baadaye tuendelee.
And we'll come back later. And we'll continue. I want to leave the word in your heart.
Nataka niache neno mioyoni mwenu,
Because this same message is going to judge me and you someday.
kwa sababu ujumbe huu huu utanihukumu mimi na nyie siku moja.
That's why it's important to listen to this thing now.
Ndio maana ni muhimu kusikiza haya mambo sasa hivi.
You got mercy now.
Una rehema sasa hivi, sio siku ile.
Not that day. That day,
Siku ile